Jana tulikuwa tumetoka prayer mida ya saa 1:50 kuelekea kasoro dakika 10 kuelekea saa 2. Alikuja mwanafunzi wa form 3 Njo Masai kutuambia kuwa moto umewaka, ndio wote kama viongozi tukakusanyika tukaja kuangalia na kukuta kweli moto unawaka. Tulichukua hatua tukawakusanya wanafunzi wote tukawapeleka assembly point number 1 ambapo ni eneo ambalo tulikusanyika, na zile kelele zilisaidia majirani kuja kusaidia kuzima moto.
Kwa tukio la moto lilivyotokea, kwa kweli mimi sijui, kwa sababu ilikuwa ni tulikuwa prayer, tuliposali tukamaliza tukaenda darasani. Tulikuwa tunaanza kusoma, ilikuwa saa 1:50, saa yaani saa 2 kasoro 10. Nikasikia makelele watu wanapiga. Sasa mimi nilikuwa darasa la form 2 kule, nikawazuia form 2 wasitoke nje kwa sababu najua wana vurugu. Nilivyowazuia nikawauliza ambao walikuwa nje, nikamwambia kuna shida gani, wakaniambia moto. Tulipotoka kuja huku wakuta moto ushaanza kuwaka hii room hapa hivi, tulikuwa moto umeshaanza kushika kabisa mpaka ceiling board. Alafu sisi kama viongozi tukachukua wanafunzi wengine ambao walikuwa wanapiga makelele na yowe, tukawapeleka kule assembly, tukawaambia watulie sehemu moja, na kuna wanafunzi wengine walikuwa wanajishughulisha kuchota maji na mchanga kwa ajili ya kumwagia huko.
Akaona moto akapiga, akamuita mama matron. Mama naye akawa ametoka nje, alafu na matron mwingine pia alikuwa anatokea upande huu wa shuleni anakuja hivi, akaona na yeye moto, basi akapiga kelele, basi na sisi ndio tukapanda na mtoto.
Ndio,
Ndio basi moto ulianza kutokea bweni hili la hapa, ndio mpaka sasa hivi, lakini hatujajua chanzo ni nini.
ndio, sawa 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 sawa.
Ndio.
Mabweni yaliyoathirika yanachukua wanafunzi wangapi?
Ni wanafunzi 180 ambao ni wa kidato cha tatu na cha nne.
Maana shule hii ni miongoni mwa shule zenye miundombinu mizuri sana ya moto, maana wana vyombo vinavyotoa alarm mahali panapotokea moto, lakini pia vifaa vya kuzimia moto kwa maana ya fire extinguisher zilikuwepo, ila walikosekana majasiri sasa wa kuzikabili na kutumia katika hali hiyo.
Nzuri. Zilikuwepo kwa kuweza kuvitumia.
Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, kuzidisha ujuzi, utaalamu kwa watoto wetu namna ya kutumia vyombo hivi. Lakini la tatu tutaangalia, maana tulikushaweka utaratibu wa kudhibiti mifumo hii ya moto. Tulikushakubaliana katika kila bweni usiondoke wote, wabaki watoto wawili, ili kuangalia kwamba kama chochote kinatokea waweze kuarifu wenzao haraka na moto ule ukabiliwe.
Anatoa taarifa, anatoa taarifa.
Hiyo ni kwa wakati wote, hata wakati wa masomo lazima wawepo wawili katika kila bweni ili kuhakikisha usalama huu. Lakini mwalimu wa zamu ana wajibu wa kuhakikisha hilo. Kwa hiyo pia tutaangalia sasa kama hayo nayo yalizingatiwa, ili tuhakikishe maeneo yote hali hiyo inakuwepo.
Yalikuwepo.
Kama nilivyosema awali, matukio yapo, lakini unaweza ukakuta vyanzo vyake vina sababu ndogo sana.
Ni kweli.
Tulishakwenda mahala mtoto anasema mimi nilichoma, mtoto mdogo sana. Anasema mimi nilichoma kwa sababu nataka kwenda nyumbani. Sasa niliona walimu wafungi shule, sema tukichoma basi watatuambia twende tukapate mahali pa kulala.
Mwende nyumbani.
Kwa hiyo huyo ni mtoto. Tukio kama hilo lingedhibitiwa. Mtoto mwingine alikerwa na mtoto mwenzake akasema kumkomesha nichome godoro lake akose pa kulala.
Ndio chanzo cha moto.
Ikawa ndio chanzo. Bahati nzuri moto uliwahiwa, haukuleta madhara makubwa. Kwa hivyo hivi vyanzo vya hovyo hovyo vipo.